Haujakosea kwamba hiki ndicho kituo ambacho nakienzi na kukisharifu zaidi. Mimi ni Ben Chumba.
Nami naitwa Nancy Okware, anayepeperusha matangazo yako kwa lugha ya ishara leo hii ni Anne Wangechi.
Na kamati ya bunge la seneti kuhusu uwiano wa kitaifa, fursa sawa na mshikamano wa maeneo imeibua wasiwasi kuhusiana na muundo wa wafanyakazi katika shirika la kitaifa la takwimu nchini KNBS, ambapo jamii tano pekee zinajumuisha asilimia 64 ya nafasi za ajira zilizoko.
Akiwa mbele ya kamati hiyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la KNBS Daktari Macdonald George Obudho alikuwa na wakati mgumu kuelezea ni kwa nini jamii hizo husika pia zina idadi kubwa ya watu katika mchakato wa uajiri wa hivi punde uliofanywa na shirika hilo kinyume na miongozo iliyotolewa mwaka 2010 kuhusiana na fursa sawa za ajira katika taasisi za serikali.
Kamati ya Seneti kuhusu uwiano wa taifa, fursa sawa na mshikamano wa kimaeneo imeelezea wasiwasi wake kuhusiana na mtindo ulioshuhudiwa hivi majuzi ambapo mashirika kadhaa ya serikali yanawaajiri watu kutoka makabila machache humu nchini.
No, you target and you purpose so that you balance your organization. Otherwise, you are part of the why we have a big problem in this country.
Shirika la KNBS ni taasisi ya hivi punde kuhojiwa kuhusiana na wasiwasi wa uajiri wa kikabila. Shirika hilo la takwimu nchini linaloongozwa na mkurugenzi mkuu Daktari Macdonald George Obudho lilikuwa na wakati mgumu kuelezea ni kwa nini asilimia 64 ya wafanyikazi wake wanatoka jamii tano pekee nchini.
I've noted with concern that there are four communities that are taking 64%, leaving the rest with a very small percentage.
Tell us, population census says 45, right?
Yes, Chair.
So you are left with 14 other ethnic groups.
Okay.
The question is, why didn't you employ 14 more other ethnic groups so that you balance? Yes, face of Kenya.
As we continue, as we go forward, we are trying to bring on board a number of other communities that have not been.
Shirika hilo lina wafanyikazi 506 ambapo 102 kati yao ni wa jamii ya Gikuyu, huku 84 wakiwa Waluo, 60 ni Waluhya, 58 Wakamba na 50 kutoka jamii ya Kalenjin. Idadi hiyo inajumuisha wafanyikazi 354 wa taasisi ya KNBS.
Let me take Tharaka for an example. Whole community called Tharaka Nithi, they have the deputy president of this country, and you are telling me they are not here. And then you are talking about counties. What's wrong with you, Doctor?
Yes, we have Tharaka, but we used the payroll system, which has put them under Meru.
Tharakaas are not Merus.
Tharakaas are not
Okay, the payroll system which we used.
No, no, don't talk about payroll.
We are sorry for that.
Talk about your census.
A community that has given us the deputy president.
Excuse me.
Yes.
They are not Meru.
Through the chair.
Okay.
Yes,
But we recruited them in the last list.
Do you use your payroll system to do the census?
Uajiri wa hivi punde uliofanywa na shirika hilo ulibainisha kwamba jamii hizo zilijizolea asilimia 44.1 zaidi ya nafasi zilizotangazwa.
I'm looking at the recent recruitment. And again, tactically, they have given the first four communities who had the highest percentage, the highest number again.
We'll be able, I'm sure we'll be able to meet the requirements going forward.
Abdiaziz Hashim, Darubini.